Mpenzi mtazamaji wa Dems Media, kwa mara nyingine tena ni kukaribisha kuifuatilia Dems Media, lakini kabla ya yote ni kuombe kusubscribe channel yetu. Mimi ni Abdul Juma The Monster, na leo hii tuko hapa na mfalme wa Kigoma yake ni Gold Boy. Tutakuja kufahamu mengi zaidi kuhusiana na muziki wake na maisha yake kiujumla. Sasa yupo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho ulikuwa unahitaji kukisikia kwa muda mrefu sana. Karibu brother.
Thank you so much, bro.
Kwanza niseme asante kwa nafasi hii hapa, lakini pia unaweza ukatuelezea kidogo kuhusiana na harakati unazozifanya siku hizi kuachana na muziki, maana kumekuwa kuna ukimya kidogo sasa hivi kwenye muziki wako.
Binafsi cha kuzungumza kwa watu ambao wanatutizama, harakati za mwanaume huwaga ni nyingi sana, zingine ambazo haziwezi kuelezeka, si unanielewa nikizungumza hivyo?
Yeah. Kabisa. Yeah.
Yeah, tunafanya lolote ili mkono uende kinywani.
Okay.
Yeah, na harakati kibao sana, sidhani kama naweza nikazimaliza zote, sijui tutalimalizaje hilo au tuendelee tu.
Okay. Na ni okay, ni muda mrefu lakini sasa hivi watu walikuzoea kufanya project kubwa na ambazo zilifanya vizuri sana kwa watazamaji. Kwa sasa hivi nini ambacho kinakukwamisha kurudi kule ambako ulikuwa zamani?
Cha kwanza kinachonikamisha sijui nisemeje, nashinda mpaka nianzie wapi. Okay, tuanzie hapo hapo katika shughuli ambazo nilikuwa nazifanya enzi hizo.
Yeah.
Okay, ni shughuli fulani ambazo zilikuza jina langu kwa wakati mchache, pasipo kujua huyu kijana ni shughuli gani ambazo yeye huwa anafanya kujiingizia mia mia mbili kuokoa mahitaji yake na wazazi wake au na ndugu zake au na familia yake.
Okay.
Sawa. So ni muda sana tangu niliacha zile mambo kutokana na comment zilikuwa ni nyingi sana ambazo tunataka tuone vitu vyako, tumechoka hizo makava na nini, unajua. Kwa hiyo nikafikiria hicho kitu the way mimi mwenyewe nakuwa sasa hivi nina ndevu, nilikuwa sina ndevu bro.
Yeah.
So ni time ambayo mimi nahisi naanza kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni vya kwangu only, not zile covers, not hapana. Sasa hivi nitakuwa nafanya kitu ambacho nimekiandika mwenyewe, nimecorrect mwenyewe, nimeingia studio mwenyewe, nimefanya na waletea watu wangu hivyo.
Kwa hiyo mashabiki zako wasubiria sasa hivi project zako wewe kama wewe na waachane na kufikiria mambo ya cover.
Only my project. Yeah, that is why.
Lakini niliona kwamba cover zilikuwa zimekupa mafanikio makubwa sana kipindi hicho. Itakuwaje kazi zako, naamini kwamba zitakufikisha kule ambako cover zilikuwa zinakufikisha?
Nina imani kwa sababu kuna watu ambao wamewahi kusikiliza baadhi ya cover na wakaongea, sio kuongea tu, wakacomment mpaka online. Zipo comment pale ukipita kwenye baadhi ya nyimbo, kwa mfano kama Utu ya Alikiba, kuna mtu amecomment pale anahitaji kusikiliza Utu yangu na mimi niandike idea ya Utu, mfano kitu kama hicho, anahitaji kusikia Gold Boy ataimba nini kwenye Utu yake, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hizo comments baada ya kuwa nyingi, that's why nika stop cover, ingia kwenye official right now.
Na vipi kuhusiana na mapato kipindi hicho ambacho ulikuwa unafanya hizo cover, maisha yako yalikuwa poa tu, ulikuwa unapata kile ambacho unastahili kupata kutokana na ukubwa wa kazi zako?
Mapato ni kitu cha kawaida boss. Kuna siku unapata sana, kuna siku unakosa kabisa.
Yeah.
Sijui kama unalifahamu hili.
Yeah.
Yeah, hiyo ni maisha ya mwanadamu. Kupata na kukosa isiwe sababu ya wewe kufanya lose au upoteze nafasi uliokuwa nayo. Hapana, ile nafasi naiacha kwa sababu umri unaenda, comment zinakuwa nyingi, afu ukizingatia, si unajua comment zikiwa nyingi kwamba tunahitaji tuone vitu vyako, tunahitaji tuone vitu vyako, japokuwa vipo baadhi, sio kimoja, sio viwili, lakini watu wanahitaji kunisikiliza sasa, wanisikie kwenye masikio yao kwamba ni Gold Boy anaimba.
Okay.
That's why nikafanya yote haya.
Okay. Sasa tunakuona sasa hivi una ukaribu na baadhi ya watu na kuna project ambazo tumeona mitandaoni kwamba zipo karibuni kuja, mtu kama Olake Melody, kuna watu wengi ambao unaona wanaposti lakini kazi hatuzisikii. Wewe ndo unawakwamisha au wao tu mipango yao haijafikia ile sehemu ambao wao wanataka?
Tunategemeana kwa sababu anaweza akawa anataka kolabo au anaweza akawa tumeshafanya kolabo, lakini swala la video linamkwamisha.
Okay.
Mimi kugalamikia video sio swala, Lakini lazima tukae chini tulizungumze hilo swala. Sio, unanielewa pia?
Yeah.
Ya, kuna stage nyingi sana kuposti. Itapostiwa wapi? Cause mimi ndio nimetoa gharama za video, wewe umetoa gharama za audio, inakuwaje ile swala? Tunakwamia hapo, anabaki anasema nisubirie, niko sawa nitakutafuta.
Okay.
Inabaki ni story, sijui unanielewa?
Yeah.
Ya, inabaki ni story. So nalinda brand yake, nalinda heshima yake, cause hakuna mtu ambaye anaweza kaja kufanya collab na mtu kwa vurugu au kwa kelele. Always huwa tunaombana, si ni wasanii.
Yeah.
Ya bro, mimi na ngoma yangu nahitaji unishike mkono hivi na hivi, kauli fulani za kumwambia mtu akusaidie chochote. Kwa hata pia ukishamaliza kumsaidia lazima make sure ile kazi inafika anapopahitaji yule bwana.
Yeah.
Basi kama sio anapopahitaji, basi wewe ambapo unapahitaji ifike hivyo.
Na kutokana na situation yako ya sasa hivi unapambana vipi au unalinda vipi brand yako ili isirudi nyuma, ibaki pale pale ulipokuwa wewe kama Gold Boy toka enzi hizo mpaka sasa hivi na hata hapo baadaye brand yako iwe ile ile, kwa sababu una brandi kubwa hapa Kigoma, sio tu Kigoma lakini kwa Tanzania, kati ya watu ambao walikuwa wanasikika, wana jina kubwa kwenye cover na vitu vingi tu, yani kwenye muziki wa Kigoma ulikuwa ni moja kati ya wasanii ambao ni tegemeo. Hiyo brand yako mpaka sasa hivi unailinda vipi?
Sijui nisemeje, ila mimi nina imani na shughuli ambazo huwa nazifanya.
Yeah.
Ni shughuli fulani ambayo nadhani hata mwenyewe kunipata hii siku ya leo, tabu umeyoipata siwezi kuihadisia, cause naona kabisa umehangaika mpaka ikafikia hatua mimi ndo nikufuate, si ndio?
Yeah. Yeah.
La hivyo kuna shughuli ambazo mimi nazifanya zinanifanya niwe mtu fulani private kiasi ambacho mpaka mzazi mwenyewe akinimisi ananipigia simu, sio kunitafuta kwamba anifuate sehemu fulani, lazima nipigie simu kwamba Gold uko wapi na kuhitaji leo nyumbani na mazungumzo na wewe, au kuna moja mbili tatu.
Okay.
Hivyo ni kazi fulani ambayo inani keep busy, nisitoke eneo nililopo ili nimalize kazi yangu, nipate ujira wangu, nikafanye mambo yangu sasa.
Okay.
So mimi nakuwa napatikana night, nikuta sehemu labda hivyo, mchana mara chache sana like that, jioni na penye kwa connection only.
Okay. Okay.
Maana sio wote wanapofahamu napopatikana mimi.
Kwenye mitandao sasa hivi haupo sana, lakini nimewahi kushuhudia baadhi ya karaoke unazifanya hapa Kigoma. Inakuwaje mpaka watu wanakupata wakati mtandaoni sikuoni sana?
Ya, karaoke ni kazi ya kisanii kama unavyofahamu.
Yeah.
Kama sio msanii sijui kama unaweza kufanya karaoke. So ni baadhi ya maeneo machache sana kiasi kwamba kama alikuwa manne mpaka sasa hivi tunavyoongea amebaki mawili ambayo mimi nafanya ile kazi.
Mawili. Mimi binafsi kuna baadhi ya watu wananifuata, mbona mshikaji sasa hivi hatumpati kazi zake tulikuwa tunazipenda sana. Kuna watu ambao wamepiga hatua, ambao walikuja tu nyuma yake, sasa hivi wamepiga hatua. Hicho kitu kiupande wako hakikupen ujisikie why hao wamekuja leo, mi bado nipo hapa tu na set mipango yangu bado haijakamilika? Lakini hakuna namna ambayo inakuumiza kuona watu ambao walikuja nyuma yako sasa hivi wamepiga hatua zaidi, wewe upo tu kimya?
Pain ni lazima. Pain sio ombi. Pain ni ile hasira ulionayo wewe msanii. So mimi nawaona sio mmoja sio wawili, wanakuja wanafanya cover zile zile ambazo mimi nilikuwa nafanya na wanafika mbali kiasi ambacho ni ndoto zangu sometime. Walipo mimi natamani na mimi pia nifike.
Yeah.
Lakini kwa nini? Mimi ni mtumishi. Usione midred hii imesimama hivi, mimi nasali Jumapili naingia kanisani hivi na hivi. Mfano leo siku ya Jumapili nilikuwa kanisani, nilifanya ibada yangu safi. Baada ya ibada nimeingia kazini, nimefanya moja mbili tatu, na ndo nikakutana na message call yako. So mimi na imani, ni mtu ambaye nakuwaga na imani.
Yeah.
Siku ikifika wala watu hawataongea tena, itabaki ni Gold Boy yule alikuwa anafanya zile cover, Gold Boy yule mshikaji fulani sasa hivi yuko hivi na hivi, sasa hivi ni msafi, sasa hivi ni hivi, yani na imani yote itazungumzika,
Okay.
maana sio kila mtu anapenda mafanikio ya mtu.
Uhakika.
Ya So tunaishi nao. Tunaishi nao na binafsi kinachotusaidia sisi tusije tukaonekana watu ambao ni wa ajabu ni zile imani zetu, kwa sababu mimi na imani one day, yes, Jah akibariki mlango utafunguka, tutafika mbali wanakotaka wao.
Okay. Nimesikia umeongelea masuala ya dini, Rasta hizo hazileti changamoto yoyote wewe kuhudhuria kanisani?
Mfano nimevaa kapelo kama wewe, utanizuia nisiingie kanisani?
Inatokana na kanisa gani sasa? Ndio maana nimetaka kujua.
Ungeniuliza sasa, ungeniuliza unasali kanisa gani?
Unasali kanisa gani?
Ah. So mimi ningeomba tusiende sana huko, kwa sababu hizo ni dini, kila mtu ana dini yake.
Yeah. Okay. Mashabiki watarajie kwa kipindi gani kupokea projekti zako? Umeshapanga ratiba ya kuachia kazi au bado upo kwenye mikakati ya kupanga ratiba? Au tayari wanaweza kujua kwa kipindi fulani tutapokea kitu kutoka kwa Gold?
Hey guys, get ready. Coming soon. I think hii ni 2025, eh?
Yeah.
2026 niko na album ya Gold Boy alone. Hakuna nyimbo ambayo nimefanya collab, ni mimi mwenyewe. So ni uvumilivu, subira, cause hizi kazi
Okay.
ni fedha boss.
Yeah.
Yeah, sio swala la mchezo mchezo. That's why tunajipanga, that's why tuna keep muda wetu kili mpaka na nguvu ili tufike mbali. So very soon guys, taenjoy kuhusu swala la Gold Boy.
Okay.
Yeah.
Umesema kolabo yako nani, albamu yako huna kolabo yoyote?
Kwa albamu hakuna collab.
Hamna kolabo. Sasa
Ila collab zitakuja nadhani I think I see kabla ya album kuna collab kama hiyo ya Olake Melody
baada ya album. Okay.
yuko mapema sana, nataka kufanya hiyo kazi na nauona wito wake. Ya nadhani itakuwa ya kwanza kupanda na zingine zingine hivi, ili kuniweka tayari ili niwapatie sasa albamu yao, mafans wangu wa enjoy, wamenimisi kitambo sana.
Tugusie project yako. Naamini kwamba wasanii wengi wanaamini ili album ifike mbali zaidi ni lazima kuwepo na ushirikiano wa wasanii wengine ambao wanaisaidia kufika sehemu. Vipi kwako wewe, huoni kwamba inaweza kuwa ni moja kati ya njia ya kutokufika mbali kwa hiyo album, au unaamini kwamba ukifanya mwenyewe itakuwa na nguvu zaidi?
Hiyo ni idea ambayo ilikuwa kichwani mwangu kwamba mwenyewe pia inaweza kafika mbali kutokana na watu wamenisubiri kitambo, watu wamemisi ladha, eh.
Yeah.
So nilitaka kwanza itoke albamu ambayo ni full only Gold Boy. After that zitakuja zingine, kwani kuna moja niko na Ndalo, umewahi kusikia?
Oh, okay.
Yeah. Nyingine niko na nani ule, jina lake limenitoka kidogo, so tusifike huko, ila zipo ambazo zitakuja, lakini baada ya album.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa hebu mashabiki wamemisi kuisikia sauti yako. Unajua ile wamekaa muda mrefu hujamsikia Gold.
Acha kunichekesha bwana.
Huenda hii inaweza kuwa ni nafasi.
Sio na search online tu pale, mimi nipo online bro.
Kuna watu wanataka kusikia live ukifanya kitu.
Right now. Okay. Sijui nitaweza.
Jaribu.
Okay. Kwani nimemaliza session siku 3 nyuma, so morning. Oh my God, hapana.
Jaribu tu naamini.
No, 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 no. No, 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 no. Imetosha guys. Coming soon.
Okay.
Nawaletea my album. Get ready.
Okay.
Yeah.
Nafikiri watafurahi zaidi.
But I enjoy.
Haya, asante kwa muda wako, lakini kama una chochote cha kushare na mashabiki, hata maneno matatu mawili yatatosha.
Okay guys, they call me Gold Boy, Isha Boy Mtumbari 1 and 2. Napatikana kwa majina ya Gold Boy TZ, Instagram Gold Boy TZ, Facebook Gold Boy TZ, YouTube mpaka TikTok, utaenjoy mziki mzuri.
Asante sana Gold kwa muda wako, tunashukuru sana na Mungu akubariki kwenye safari zako.
Thank you so much bro. Tuko pamoja. Thank you. Thank you.
Hii ni Dems Media, mimi ni Abdul Juma the Monster. Hapa nilikuwa na mkali wenu Gold Boy, na amekuja kufunguka mengi zaidi kuhusiana na muziki wake, na anakwambia jiandae kwa kitu kizuri kijacho.
Woza.
Asante, tukutane kwa mara nyingine. Usahau kusubscribe, like, comment na kushare na wana.